Safi sana, safi sana kweli, hapa kazi tu. Mwewe anafurahi sana kuona vijana wanajitoa namna hii kwa kuchapa kazi kwa bidii, tena bila kuona aibu kwamba kazi hii haifai kufanywa na kijana wa kisasa. Lakini katika pitapita zake Mwewe anakutana na kijana huyu ambaye alikuwa akichapa kazi kisawasawa katika eneo la Buguruni Kisiwani hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mwewe amepongeza juhudi za kijana huyu, lakini anamtahadharisha kuwa kazi hii anayoifanya bila kuvaa zana za kujikinga na maradhi inaweza ikamtokea puani. Hebu tazama jinsi kijana huyu anavyochapa kazi kwa bidii. Sasa kwa nini hao waliokupa kazi wasikupe na vifaa vya kujikinga na maradhi? Na kama hawakukupa vifaa hivyo vya kuvaa angalau mikononi, kwa nini ulikubali kufanya kazi hii? Hautambui kuwa unahatarisha maisha yako? Mwewe anakushauri kijana wewe na vijana wote wanaopewa vibarua vya namna hii kwamba afya yenu ni muhimu sana na inaweza kuwa hatarini kama hamtajijali wenyewe na kujali nafsi zenu. Mwewe amemaliza kutoa tahadhari hiyo. Baada ya hapo anaruka zake huyo.